Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika wali wa kuchanganya na tuna ama samaki wa kikopo pamoja na mboga mboga. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari kila niwekapo video mpya. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni wali ambao umeshapikwa tayari. Unaweza kutumia wali ambao ulibaki ama unaweza kupika wali maalumu kwa ajili ya huu upishi wa leo. Na nimetumia mchele vikombe viwili, unaweza kutumia kiasi ambacho utapenda mwenyewe. Vile vile tuna samaki wa kikopo ama tuna kama tulivyosema, lakini kama una samaki freshi au unapenda kutumia samaki freshi au huna samaki wa kikopo, unaweza kumchemsha ukamnyambua pembeni. Na tutatumia vegetables, mchanganyiko wa mboga mboga. Hapa nina carrot, mahindi machanga, njegere. Unaweza kuongeza na vegetables ambazo mwenyewe utapenda. Kitunguu maji kimoja, pilipili hoho kiasi, unaweza kutumia rangi yoyote. Bizari ya pilau kijiko kikubwa, kitunguu saumu tangawizi kijiko kikubwa, majani ya mdalasini kiasi, kidonge cha supu, bizari ya mchuzi kiasi na curry powder kijiko kidogo, pamoja na mafuta ya kupikia vijiko viwili. Tutaanza na kukaanga vitunguu maji. Weka mafuta ya kupikia kwenye sufuria ama pan na uweke vitunguu maji vyako vikaange kwa moto wa kiasi. Vitunguu nitapendelea visiwe brown, lakini kama utapenda vya kwako viwe brown, basi unaweza kuviwivisha. Vikaange ama vipike kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, na uweke kitunguu saumu na tangawizi, na uendelee kuweka na spice zote ambazo nilitaja. Unaweza kupunguza spice kama kuna spice ambayo nilitumia na huipendi, ama unaweza kuongeza spice ambayo mimi sijaitumia na wewe unaipenda. Kiasi cha spice inategemea na vile kiasi ambacho utapika cha wali. Nimeweka kidonge cha supu kama mlivyoona, sijaweka chumvi kutokana na kidonge cha supu chenye kina chumvi na wali nilioupika tayari niliweka chumvi. Kaanga spice zako kwenye mafuta kwa muda wa dakika 2 na uweke samaki wako. Kama ni wa kibati, hakikisha umeyamwaga maji yake, ama kama atakuwa na mafuta ya mwage. Na samaki wako akiwa mkavu, muweke kwenye moto, mchanganye na spice, mpike kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 au mpaka akolee vizuri spice na awive ile harufu ya samaki ama vumba ipotee. Baada ya hapo, weka pilipili hoho pamoja na vegetables ambazo mwenyewe utapenda na uzipike kwa muda wa dakika nyingine 2 mpaka 3. Kama utatumia vegetables fresh, unaweza kuvikatakata na kuvichemsha pembeni kidogo ili vilainike. Baada ya hapo, unaweza kufunika kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, na vikisha kuiva kiasi, sipendi viwive vikavurugika, viwive kiasi tu, lakini kama ni fresh vinaweza kuwa vigumu kidogo. Weka wali wako ambao ulishaupika na ulishapoa. Kama utakuwa ni wa moto, hapa unaweza kuvurugika. Kwa hiyo uzuri ni kusubiri wali upoe ndio uchanganye na vegetables, na ndio maana nikasema hata ukiwa umebaki wa jana ni mzuri. Changanya vizuri na unaweza kufunika tena zaidi ukole spice, ama ukisha kuchanganya tu unaweza kuepua na wali wetu umemaliza. Kama mnavyoona ni very simple na ni mzuri sana. Na ukisha kuchanganya na samaki wa kikopo huhitaji tena kitoyo chengine, unaweza kula kama ulivyo.
Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usiwache kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment na ushare na marafiki zako. Asanteni sana.